Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe katika kuendeleza YouTube yetu ya Haswa TV. Na leo niko maeneo ya Viva ambapo panafahamika kama Pakachao zamani, lakini sasa inafahamika na Viva. Nyuma yangu ni vijana ambao ni watoto wa chini ya umri wa miaka 15, chini ya umri wa miaka 18 pia, lakini haswa hapa chini ya umri wa miaka 15. Lakini wanaohitajika ni chini ya umri wa miaka 18 kuangalia vipaji vyao. Watoto hawa wana vipaji vingi hususan katika wilaya Mafia. Nitazungumza nao. Hii itakuwa kila Jumamosi maeneo hapa ya Viva, ni bure kwa wazazi tu. Niwaambie wazazi wote wa wilaya Mafia anayeweza kumleta mtoto wake kutoka Bweni, Jimbo, Kanga, Kirongwe, Kilindoni, Chole, Juani. Niko hapa na watoto hawa ambao leo wamefika kuwakilisha. Nitawasalimia na wataniambia mambo.
Poa.
Mzima?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Jacqueline.
Nani?
Jacqueline.
Jacqueline, tuambie una kipaji gani mtoto mzuri?
Nyimbo.
Tuimbie.
Today we are happy, we are studying number one. Teacher, teacher, we are studying a lot.
Wow, pongezeni, amefanya vizuri. Na we mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Fei.
Fei, tuimbie na wewe. Una kipaji gani kwanza Fei, kabla sijakwambia tuimbie? Tuimbie basi nyimbo yoyote. Kuna nyimbo Fei. Sasa hivi tunakuja na mwingine. Mambo?
Poa.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Juma.
Ramadhani Juma, una kipaji gani?
Kuigiza.
Tuigizie kidogo tucheke.
Naenda nyumbani kwa chapati kwa maharage.
Aenda nyumbani kula chapati na maharage. Mambo mtoto mzuri?
Safi.
Unaitwa nani?
Yusufu Haji.
Yusufu Haji. Na una kipaji gani?
Kuimba na kuchora.
Kuimba na kuchora. Tuimbie, kuchora tutaona baadaye.
Nahisi nimezamisha furaha imekwenda na upe, yule nilimpenda kweli kaniachia mateso, makande siongeze wayo wa kichoro, kama ulihisi na feli ungeniambia. Kulala silali mwenzako, nikilala nakuona we, natafuti posti picha zako, najihisi ka nipo na wewe, nipo na wewe, nipo na wewe, nipo na wewe. Haya sio moja hata mbili haikai, mzima data mimonga haifai, umeondoka yozase ibai, moyoni mwako mina sikai, kilanga kome umenyonge hatai, kwako baridi pingo ikatai, umenilisha chili kwa chai.
Asante sana Yusufu, umetisha sana, umetisha. Tumpongezeni Yusufu jamani. Naenda huku nyuma, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Fatuma.
Fatuma, una kipaji gani?
Cha kuigiza na kuimba.
Tufanyie kimoja wapo. Chochote kati ya hivyo viwili ulivyosema.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hadija Waziri.
Unapenda nini?
Napenda kusikia nyimbo. Niimbie.
Ipo siku ndoto zangu zitatimia, kila nikifinya macho naiona ndoto, na nikifinyua naiona ndoto. Natamani siku moja ndoto zangu zitimie. Mimi natamani siku moja ndoto zangu zitimie. Nawaomba
Zitatimia, zitatimia. Mungu ni mwema, ndoto zako zitatimia. Hongera, tumpongezeni jamani, na yeye kaimba vizuri. Tunakuja kwa mwingine. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Bakari Hassan.
Bakari, una kipaji gani?
Mimi
Una kipaji chochote? Umekuja kuangalia tu wenzio. Waambie neno wazazi ambao watoto wao hawajawaleta.
Mimi na cha kuambia waje kuandikisha watoto wao, maana vipaji wanavikulisha.
Asante sana. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Mbila Bakari.
Tuambie na wewe kipaji chako.
Kuigiza.
Kuigiza, tufanyie kidogo tuone.
Baba, mimi nataka nisome. Kila siku ananiambia eti nisome nikae nyumbani kuolewa. Kuolewa sitaki, nataka nitimize ndoto zangu. Nakuomba baba, nipe fursa nisome, nitatimiza ndoto zangu na malengo.
Hongera sana Mbila. Waambie wazazi ambao wana watoto wao na leo tumeona hapa ni bure kabisa, vijana mnasajiliwa kwa ajili ya kuonyesha vipaji vyenu.
Naomba waje ili wakuze vipaji vyao, wasivieke na wapunguze woga, wajiamini, kwa sababu hivi vipaji tunavikulisha wenyewe na vitatunufaisha wenyewe.
Asante sana. Nimalizie na mwandishi, ndugu mwandishi mchoraji, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hadia Haji.
Hadia Haji, kipaji chako ni nini?
Kuchora.
Kuchora. Unaona unachora mpaka hina? Unachora mpaka hina, unachora?
Mpaka hina.
Oh, unachora hina watu? Biashara unafanya ya watu kuchora na wanakulipa?
Kwa sasa bado sijaanza.
Lakini unachora kidogo kidogo.
Nachora.
Ulianza lini kuchora? Maana hapo naona ua zuri, kama lingekuwa kwenye mkono wangu ningeringa.
Mimi nimeanza toka mdogo. Kidogo kidogo hadi sasa hivi ndo nafikia hapa.
Na nani kakushawishi kuchora mpaka kufika kwa hina kwa sasa?
Ni mama yangu.
Mamako naye anachora au?
Mama yangu yeye anachora lakini sio sana.
Maana yake wewe umemzidi zaidi yako. Tuzungumze na wazazi hasa wa wilaya Mafia. Leo tunaona hapa Viva amejitolea, watoto kila Jumamosi wao wanakuja hapa kuonyesha vipaji vyao. Wewe ni miongoni mwa hao waliokuja. Waambie wazazi ambao watoto wao hawajawaleta.
Mimi ninachotaka kuambia kwamba walete watoto wao ili waoneshe vipaji vyao.
Asante sana. Basi wapenzi wa director, tuzungumze kidogo director wetu. Wapenzi watazamaji, namalizia kuzungumza na director wetu ambaye ndo anawaweka watoto hapa. Tuzungumze kidogo. Mambo?
Poa.
Hali ni vipi?
Fresh.
Tuambie kidogo mlolongo huu jinsi ulivyo. Tumeona ni kwamba watoto wapo na matangazo yamepita barabarani kote kuita wazazi, mpango hasa ili wazazi wafahamu zaidi na tuone watoto wakiwa wengi.
Mimi ninachoweza kusema kwa wazazi kwamba wawashawishi watoto wao waje kwa wingi hapa Viva. Hii ni fursa ambayo ni bure na elimu hapa tunatoa bure kwa ajili ya vipaji. Kwa hiyo sanaa ni kazi kama kazi nyingine, maana wazazi wengi sana wanajua sanaa ni uni. Kwa hiyo mimi napenda kuambia wazazi wawashawishi watoto wao waje kwa wingi tu hapa.
Na mnakuwa mnakusanya hapa, nimeona ni waigizaji na waimbaji. Waambie wazazi mnakusanya vipaji gani hasa, ukiangalia uimbaji, uchoraji na hao ambao wanaigiza?
Vipaji ambavyo sisi leo tufanye uendelevu, kitu cha kwanza kwamba tuishie hapa, sawa. Kama ni mwigizaji basi tamweka katika grupu la uigizaji, sawa, kwa sababu mwenyewe pia na timu ya waigizaji ninayo. Kwa hiyo tutaendeleza kipaji cha huyo mtoto hapo baadaye apate riziki ya kunani familia yake.
Nini mlifikiria ikawa kwa watoto wa Mafia?
Ni ubunifu tu, ni ubunifu kwa sababu Mafia hamna vipaji, sawa. Mafia hamna vipaji vya sanaa, kwa hiyo ni kufufua hawa, kwa sababu hii ni chimbuko yani. Kwa hiyo ni kufufua hawa watoto baadaye wawe watu wasanii wakubwa.
Asante sana, nashukuru.
Yeah.
Tuko pamoja.
Asante.
Basi wapenzi wa watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, mimi ni Hadija Waziri, sina la ziada, lakini kikubwa ni waombe wazazi wenye watoto hususani ambao wanatoka katika tarafa kusini, ambao wanaishi karibu na hili eneo la Viva, ambapo ni eneo la Chiko karibu na halmashauri mpya ya wilaya Mafia, sio muda mrefu ambao inatarajiwa kuhamiwa, kuwaleta watoto wao, kwa sababu tunaona saizi fursa zimekuwa kuzipata ni ngumu. Tukiangalia kwa upande wa ajira, ajira ukisubiri serikalini ajira ni ngumu, ukisema ujiajiri mtaji ni mgumu. Kwa hiyo zinapotokea fursa kama hizi za bure, Hakuna kitu cha bure cha kirahisi kukipata. Kwa hiyo walete watoto wao wafanye usajili ili wajue hao wanaoendesha hii program kuna watoto wangapi na wanaweza kuwamudu vipi. Na huwezi jua leo mtoto wako yuko darasa la pili, la tatu, la nne, ukimleta hapa kipaji kikionekana kikakuzwa. Kumbuka kila Jumamosi kipaji kila Jumamosi kikikuzwa, na shuleni anaenda na madrasa anaenda, wa kanisani anakuwa zaidi. Kwa hiyo niwaambie wazazi wa Mafia, msipoteze fursa. Fursa kama hizi wenzenu wanazilipia, kwenu zimekuja bure, na wasihi karibuni, kwa sababu sio tu uimbaji, ni vipaji vyote. Hata kama una kipaji cha kutupikia wali nazi, unakaribishwa. Asanteni.